Wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bariadi, lakini mheshimiwa mjumbe wetu wa Baraza Kuu ambaye ndio mbunge mteule Mama Chenge, nyewe wenyewe mmempa jina Komando Suzi, lakini kaka yangu mpendwa Kadogosa, mtoto wenu mheshimiwa, na meza kuu yote imezingatiwa. Leo tumeingia Bariadi vijijini, tumekuja na ujumbe mahususi, tumekuja kutembelea kata zote, na mimi nilikuwa nimepangiwa kata moja inaitwa Ibeshi. Kule nimekutana na zaidi ya wanawake wengi sana, tukawa tunazungumza namna gani wale wamejiandikisha wanawake 2770 huko. Wale wanawake wa kule Ibeshi wamesema kwamba watakupa kura ndugu yangu William Masanja Kadogosa, na wakaniambia jambo moja ambalo nimejifunza kwao. Wakasema jina lako wewe ni Masanja, maana yake ni kwamba ni mkusanya vitu na utawala unaotawanyika. Maana yake ni nini? Maana yake wewe ni kiongozi, na si tu kiongozi wa eneo moja, ni kiongozi ambaye unaweza kwenda maeneo mengi. Piga Kadogosa makofi. Ndio maana nikajifunza jambo moja kwa watu wa Ibeshi, kwamba kwa jina lile la maana ya kwako kwa asili ya Wasukuma, ndio maana uliaminika, kwa sababu jina lako limejiaminisha, limekulea na umeishi kwao, ndio maana ukaaminiwa kuweza kusimamia SGR. Piga Kadogosa makofi. Naomba niwaambie wana Malta, naomba niwaambie ndugu zangu wa Bariadi vijijini, lakini niongee na ndugu zangu wa Matongo. Matongo oye! Miongoni mwa miradi mikubwa katika taifa la Tanzania ni miradi miwili. Mradi wa kwanza ni bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini mradi mwingine ni wa SGR, mradi wa treni ya umeme. Lakini mtoto wenu muhandisi Masanja Kadogosa, mliyemlea wenyewe, mliyemzaa mwenyewe, mmemsomesha wenyewe, akawaaminisha, akaenda kusimamia mradi ule na ameusimamia vizuri. Pigia Kadogosa makofi. Naomba niwaambie, miongoni mwa watu wanaweza wakajivunia wakatafuta na kula nyingine kwa bidii ni watu wa Bariadi vijijini, kwa sababu mna mbunge mzuri mwenye uwezo, msomi, anayetumainiwa na watu wa Bariadi vijijini, lakini na taifa la Tanzania. Wangapi wanampenda Kadogosa? Kadogosa oye! Kadogosa oye! Naomba niwaambie, lakini tumekuja katika mikoa hii mitatu, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu na Mara. Tunaratibu kura za wanawake. Wanawake oye! Wanawake moto moto. Mheshimiwa Kadogosa, mimi nimezungumza na baadhi ya wanawake wa Bariadi vijijini, lakini miongoni mwa kura zisizoyumba ni kura za wanawake. Uongo kweli? Kwa sababu kura za wanawake inakuja kama package, sema package. Kwa sababu ikija kura ya mwanamke mmoja inakuja na ya mume wake, uongo kweli? Inakuja na ya rafiki yake, uongo kweli? Inakuja na baba mkwe wake, uongo kweli? Na watoto wake, uongo kweli? Na wake wenza, uongo kweli? Kwani hamna wake wenza hapa? Si wapo? Wasukuma wanakula vizuri sana. Lazima wawe na wake wengi, uongo kweli? Wangapi wanawake wenza? Maana yake kama ni mtu ambaye yupo kwenye familia yenye mke zaidi ya mmoja. Wangapi wanaume wana malkia wawili watatu? Mpo eh? Sasa naomba niwaombe watu wa Malta na watu wa Matongo, inapofika Oktoba 29 twende tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi, lakini tupige kura kwa ndugu yetu Kwea.
Lakini tukapiga kura kwa kipenzi chetu na mtoto wetu Muhandisi Masanja Kadogosa. Kadogosa oye! Lakini ya mwisho niseme nisiseme, twendeni tukapiga kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Wangapi wanasema watampa kura Samia Suluhu Hassan? Wangapi wanasema wataipa kura Chama cha Mapinduzi? Wangapi wanasema watampa kura Kadogosa? Wangapi wanasema watampa kura ndugu yetu Kwea? Lakini naomba nizungumze jambo la mwisho. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na mpango mzuri wa kuhakikisha kila watoto wa kike wanakwenda shule. Tunajua kulikuwa kuna changamoto, watoto wengi walikuwa wanapata ujauzito wakiwa mashuleni. Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke ambaye amejitabanaisha kutoka katika kauli mbiu zake. Alivyokuwa anasema kwamba kazi iendelee, akaona kwamba awanusuru watoto wa kike, akajenga shule kila mkoa, shule ya wasichana. Lakini ninayo bahati nzuri niseme, jimbo lenu la Bariadi vijijini lina bahati kweli, uongo kweli? Wenyewe kuna shule ambayo ina zaidi ya bilioni 3.8 kwa ajili ya watoto wa kike inayoitwa Simiyu Girls. Uongo kweli? Wangapi wanafahamu hiyo shule? Pigia Dr. Samia Suluhu Hassan makofi. Kwa hiyo niwaombe watu wa Bariadi vijijini, tuendelee kumuunga mkono ndugu yetu Masanja Kadogosa, tuunge mkono Chama cha Mapinduzi, maana ndio chama pekee kenye uwezo wa kuleta maendeleo. Lakini naomba niwaambie jambo moja, watu wa Bariadi mna bahati sana. Kuna mradi ambao umetekelezwa wa zaidi ya bilioni 400, mradi wa maji. Dr. Samia anaposema kwamba alitaka kumtoa ndoo mwana mama kichwani, alimaanisha. Na hii ndiyo sera ya Chama cha Mapinduzi, kusogeza huduma karibu na wananchi, kuwaondolea wananchi adha. Kwa hiyo tunaomba, na miezi miwili iliyopita tuliona hapa Dr. Samia alikuwepo hapa, uongo kweli? Akizindua miradi mikuu kama mitatu, mradi wa chanjo kwa mifugo, kwa sababu nyie ni wafugaji, na bahati nzuri katika ilani yetu imeeleza kwamba kutakuwa kuna machinjio kila wilaya, machinjio ya kisasa. Piga Dr. Samia Suluhu Hassan makofi.